Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga amekutana na viongozi wa kidini kuzungumzia mustakabali wa taifa jijini Nairobi. Odinga ameendelea kuilaumu serikali kwa kupanda kwa gharama ya maisha huku nchini, wakati kamati ya taifa ya maridhiano ikiendelea kutayarisha ripoti yake. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Ni mkutano ambao umezungumzia masuala ambayo yanawakumba Wakenya ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha, huku Raila akimshutumu Rais William Ruto kwa kushindwa kutekeleza ahadi alizowapa Wakenya wakati wa kampeni, hasa kukabili kupanda kwa gharama ya maisha.
Taka gharama ya maisha irudi chini, bei ya mafuta irudi chini, bei ya unga irudi chini, bei ya sukari irudi chini, bei ya stima irudi chini, nauli ya kusafiri irudi chini, hata kodi ya nyumba irudi chini. Tunaelewana vizuri?
Odinga amezungumzia matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka uliopita, akisisitiza kwamba ndiye aliyeshinda uchaguzi huo na kusema hadi kufikia sasa matokeo ya uchaguzi wa urais hayajachapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, dhihirisho kwamba uchaguzi ulikumbwa na udanganyifu.
Anawaambia hii matokeo umepata wapi? Ati wafanyakazi wangu wamefanya, wamejumlisha, na mimi ndio niko ni returning officer, nitaenda kutangaza. Wakatoroka, si mliona kama wanatoroka? Si walitoka pale, walikuwa watu saba, wanne si walitoka? Kati ya nne na tatu, ipi ni kubwa? Ipi ni kubwa? Ni sababu mimi nimesema, ukiniambia mimi nilishindwa, siwezi kukubali. Maana yake mimi sijapata jawabu. Wale tena juzi wamesema ati ile form ambayo inatakikana ijazwe na tume, form 34C, mpaka leo haijajazwa. Hakujaza. Maana yake alijua kama angejaza hiyo form ingejulikana kwamba nasema uongo.
Ameongeza kwamba watatupilia mbali ripoti ya kamati ya kitaifa ya maridhiano iwapo masuala ya gharama ya maisha haitaangaziwa, kufanyiwa marekebisho tume ya uchaguzi IEBC na kufunguliwa kwa sava za IEBC.
Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke na matokeo.
Baadhi ya viongozi wa Azimio walioandamana na Odinga wameitaka serikali kuhakikisha bei ya mafuta na gharama ya maisha kwa ujumla inarudi chini.
Ripoti itafikia nyinyi. Sisi tunaambia Raila Amolo Odinga kama hiyo ripoti haina mambo ya cost of living, kurudisha gharama ya maisha chini, usiweke sahihi. Mpaka aweke sahihi ndio ifike wapi? Kwa bunge.
Kauli yake inajiri huku mbunge wa Kimilili katika kaunti hii ya Bungoma Didmus Barasa anayeegemea mrengo wa Kenya Kwanza akimsihi Rais William Ruto kuwa makini na kuhakikisha kuwa anapunguza ushuru kwa bidhaa za petroli ili kuzuia kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha.
Of course, we know that the cost of petroleum products are as a result of the global markets. Whatever is happening globally, where Kenya as a country, we may have a limited role to play in terms of how we are going to approach it to bring down the cost of petroleum products. So we can circumvent by reducing some taxes that are levied on petroleum products so that we can circumvent with the factors that are beyond our handling as a country.
Nikiripotia Tvmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.